Ni hafla ya uchaguzi ya makabila saba ya Kalenjin wanaoishi katika eneo la Pwani. Akizungumza katika klabu ya michezo ya Mbaraki KPA, mwenyekiti wa jamii ya Kalenjin wanaoishi eneo la Pwani, Benjamin Choge, amesema kwamba umoja wa kabila lake kama chombo cha kuomba haki umekosekana kwa muda mrefu kutokana na kutoelewana. Choge akiongeza kuwa ndugu na dada zake wanaoishi eneo la Pwani mara nyingi wamewakilishwa vibaya kisiasa na mawakala wa kisiasa wanaojifanya kuzungumza kwa niaba ya jamii yao.
Tuende mbele kama jamii moja ili tuweze kuboresha uhusiano mwema kati ya sisi sote wa Kalenjin hapa Coast Region. Going forward, because we've been having a lot of problems, tumekuwa na shida kama Kalenjin community. We've been having a lot of branches of communications. People tend to tell us they are Kalenjins because they are two, three people. Going forward, because it has been affirmed today by the people that attended this meeting. Inside this hall, we have over 700 members who have attended here. We want to appreciate them, and we want to tell the community that going forward, the channel of communication should be one. We should have one communication for the Kalenjin so that we are respected and we are understood by other communities. So if you have anything, kindly ask us, ask me as Choge, so that we can move forward as one tribe. We don't want divisions and we want to be one. People have been using that name in a bad way, but we want to go forward now as one united community.
Mwenyekiti huyu ameendelea kuwaalika wenzake kutafuta njia ambazo jamii yao inaweza kufaidika na miradi ya maendeleo inayozinduliwa na serikali ya Kenya Kwanza, hasa mradi wa ujenzi wa kituo maalum cha kiuchumi cha Dongo Kundu kilicho na thamani ya angalau shilingi bilioni 55.
We have the 21 delegates who participated today. Those are the committee members from every sub-tribe. They have equal right in making decisions. And I want to appreciate everybody. I want to say thank you because we have economical issues that we have to address. We have this Dongo Kundu here. It is one of the biggest projects here in Mombasa now. But we can imagine we have no Kalenjin talking about that place. Going forward, we need to understand ourselves and then we move forward as one team.
Gladys Kipkorir, ambaye ni katibu wa uratibu wa jamii ya Kalenjin eneo hilo, amesema kwamba kwa umoja wa makabila saba katika eneo la Pwani wataweza kuwa na nguvu ya kuzungumza.
We are going to work together, we are going to unite our people, we are going to put our people together, and we are also going to make sure that we have the bargaining power because when we come together, great things happen. And we believe in togetherness, that we get more strength and we get more force when we are together as one Kalenjin community.
Zaidi ya wanachama 700 wameshiriki katika uchaguzi wa viongozi watakaowawakilisha na kuwasilisha masuala yao kwa viongozi wa mashirika mbalimbali. Immaculate Karimi, Undugu TV.